Wamejifanyia mtoto.
Ndiyo.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili, wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu.
Ndiyo. Ehe. Maliza.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo tu.
La kusemaje? Ehe. Hawasemi ile uongo tu. Qur'ani imemalizia ikisema hawasemi ile uongo tu. Akatoa aya kwenye Qur'ani, Muhammad anaambiwa, yani Muhammad atuombee msamaha sisi na pia vile vile, yani anaomba msamaha kwa dhambi zake na dhambi za waumini. Akasema, oh, unaona Muhammad ana dhambi lakini Yesu hana dhambi. Yesu ni mtakatifu na Yesu pekee yake ndio mtakatifu. Lakini mimi nikashangaa amesomea chuo gani? Kwa maana watakatifu ni wengi sana, hata mimi mwenyewe hapa mtakatifu. Sasa ikiwa mtakatifu anakuwa mwana wa Mungu, nimeshangaa sana. Yuda 14:1. Je, watakatifu wapo ama watakatifu hawapo?
Luka ngapi mwalimu?
18. Yuda. Mimi na muda mfupi sana hapa, kwa hivyo yangu ilikuwa na maswali mawili lakini nimepatiwa kipaza sauti.
Yuda 1 ngapi?
Yuda 14:1.
Yuda 1 ngapi?
14:1. Yuda hajafika 14:1.
Ni moja mwalimu, ni moja tu.
1:14.
1:14.
Ndio.
Yuda inasema hivi: na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Tulia. Kwanza hebu tuangalie huyu Yesu, je, ana dhambi ama hana? Kwanza kabisa waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Yohana 8:1 au kuna 8:1 kama sikosei. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. 1:8.
1:8. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8.
Ndio. Inasemaje?
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe,
Ndio. Kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Maliza.
wala kweli haimo mwetu.
Kwa hivyo ikiwa Yesu atasema yeye hana dhambi, kwanza alidanganyi mimi, anajidanganya mwenyewe. Kwa hivyo je, Yesu anakuwa na dhambi ama Yesu ana dhambi? Hata kama ni dhambi kiasi kidogo anayo. Unajua nikizungumzia hivyo sio Isa wa Qur'ani. Isa wa Qur'ani huyo hana dhambi, lakini Yesu wa Biblia ana dhambi ama hana? Usiniangalie vibaya, sikutuma wewe Mkristo ndugu yangu. Baba 11:28 hadi 29 Mathayo.
Mathayo
Yesu ana dhambi ama hana? Kwa maana Biblia ishasema, Biblia imesema ya kwamba tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
11:28-29.
Yaani ukisema kwamba Yesu akisema yeye hana dhambi anajidanganya mwenyewe, wala kweli haimo nafsini mwake. Teremka.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Ndiyo. Tulia. Yesu anasema njooni nyote nyinyi mwenye kulemewa na kusumbuka na mizigo. Yaani kulemewa na mizigo, mizigo ni dhambi. Sasa wale wenye kulemewa na madhambi wamkimbilie Yesu kulingana na andiko hilo. Teremka.
Inaendelea kusema hivi, nami nitawapumzisha.
Ndiyo. Nami nitawapumzisha. Maliza.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu.
Maliza. Maliza.
Kwa maana nira yangu ni laini
Ndiyo. Jamani, nira yangu ni laini. Teremka.
na mzigo wangu ni mwepesi.
Tulia pole pole tu, ukiwa kwa mzigo kwanza unatulia. Na nini?
Na mzigo wangu
Na dhambi zangu.
ni mwepesi.
Kumbe dhambi za Yesu ni kumbe dhambi ni dhambi, kumbe anayo lakini nyepesi.
Mwepesi.
Mimi nashangaa Yesu ana dhambi lakini dhambi za Yesu nyepesi. Sasa ni msiba, dhambi ni dhambi. Alafu mimi nashangaa Wakristo wote wanaokoka usiku na mchana. Ukimuuliza Bwana Kamau anasema mimi nimempokea Yesu mwaka 22 na Yesu amenibebea dhambi zangu. Sasa ikiwa Yesu amekubebea dhambi zako, kwa hivyo Yesu ana dhambi zako. Siku ya mwisho Mungu atakapokuja kukuhukumu atakupata wewe hauna dhambi, mwenye dhambi ni Yesu. Kwa hivyo nataka Yesu aende jikoni, msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ndio Ukristo huu. Yaani dasha hatari sana. Unaona eh? Dasha hatari sana huyu dasha. Afanye dhambi kule, kama kule Salga afanye dhambi Salga kule na nini na nini, ambebeshe Yesu dhambi. Yaani Yesu amekuwa hatari ya manispaa, hatari sana hii. Kwa hiyo kwanza kabisa Qur'ani imeelezea ikaelezea, je, huyu Yesu? Swali, huyu Yesu Qur'ani imempa sifa gani? Ametaja hapa akazungumza, akaona kama anakejeli Uislamu ama anataka kutukana Uislamu. Anasema kwenye Qur'ani nzima hakuna Hakuna sura ya mama, yani Mama Amina, mamake Muhammad, lakini iko jina la Yesu. Yani kumaanisha kumbe Waislamu na Yesu kitu kimoja. Yani wanaomjua Yesu Waislamu. Unaona bana, kwa maana ikiwa sura nzima ya Qur'ani, yani sura ya mamake Yesu iko ndani ya Qur'ani, nani? Unaona? Ndio mimi namshangaa Uislamu umeheshimu Kristo sana. Na ndio sisi tukihubiri pale, huwezi kupata tunavuka mipaka katika kuhubiri kwetu. Tunajua kuna ndugu zetu, kuna jamaa zetu wa Kristo, lakini Dasha akikuja mawe tu, mawe, mawe. Yaani jamani hatari sana. Lakini kawaida yake tunashamzoea. Kwa hivyo Qur'ani inaelezeaje? Qur'ani nasema je, ukisema kwamba Mungu amezaa au Mungu ana mtoto, kuna mambo gani yanaweza katokea ama kuna mambo gani yanaweza? 1988 Qur'an.
Inasema hivi
Lakini inshallah huenda Mwenyezi Mungu akamjalia siku moja akasilimu, kwa maana kile siku nataja tu nikitolewa aya itakuwa wa kwanza kusilimu. Wewe kuwa wa mwanzo wa kusilimu, sio wa kwanza. Kwa maana kile siku Waislamu wakikuja hapo wakithibitishia mimi nitasilimu. Kwanza Uislamu sasa hivi dakika 5 nakuja polepole. Kwanza sasa hivi ile msikiti imejaa, tunataka tuipanue. Kwa hivyo pengine kama utasilimu sasa hivi utasubiri kwanza kowechi pengine aje, baada ya kuoga ndio uje. Lakini kwa sasa hivi nafasi hakuna. Teremka.
1988 inasema hivi, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto, bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Tulia. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kusema na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Sasa Qur'ani inasema endelea.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo.
Na ndio tulia. Yaani kule kusema tu Mungu amezaa au Mungu ana mtoto ni sifa mbaya, ni sifa ya kumdunisha Mungu. Mungu ni mwenye uwezo. Mungu anapotaka jambo husema kun fayakun. Mungu alitaka Mariamu akapata mimba tu, akamtuma malaika akasema nenda tu umwambie Mariamu atapata mimba, na Mariamu akapata mimba kwa neno la Mungu. Waislamu wote wanajua ya kwamba Mariamu amemzaa Yesu katika njia ya kimiujiza. Alikuwa yeye kwanza kabisa ni virgin, kisha pili pia vile vile hajaguswa na mwanamume yote katika njia halali ama njia haramu. Lakini tunapata ya kwamba pia vile vile Mwenyezi Mungu akamjalia kuzaa mtoto Gulamun Zakia. Katika sifa aliyosifiwa Yesu katika Qur'ani, hata katika Biblia hakuna. Ameitwa Gulaman Zakia, mwana mtakatifu. Lakini miujiza ya kwanza ya Yesu kufanya katika Biblia, alitengeneza keroro. Akaingia akatengenezea watu keroro kabisa. Kwanza jana watu wa keroro waliumia sana, kwa maana kuanzia saa ngapi walikuwa ndani, unaona? Kwa hivyo Yesu alitengeneza bia hatari sana. Sasa sisi Waislamu imani yetu tunampenda Yesu, tunamjua Yesu, na bila Muislamu kumwamini Yesu si Muislamu wa kweli. Kwa hivyo si kumaanisha Muislamu akisema Yesu si mwana wa Mungu ni kwamba ni makosa, hapana. Imani yake na imani ya Biblia pia vile vile Yesu alisema Yesu si mwana wa Mungu. Amekataa. Teremka, inakaribia mbingu kutatuka na ardhi kupasuka kwa tamko hilo kusema kwamba Mwenyezi Mungu amezaa. Endelea.
Inaendelea kusema hivi, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande,
Ndiyo. Ndiyo. Sasa sisi Waislamu tunahofia sana na kuogopa kusema Mungu amezaa au Mungu ana mtoto aina yoyote au Muhammad ni mtoto wa Mungu, Yesu mtoto wa Mungu ama Ibrahimu. Tumekataa sisi Waislamu kwa maana ni kumdunisha Mungu. Mungu ni muumbaji, sio mzazi. Isije dakika ngapi? Dakika zangu zinaenda haraka haraka naona. Si yani ni Mungu, yani Mungu ni muumbaji, sio mzazi. Sasa ndugu zetu wakitupatia Mungu mzazi aliyetoka Marekani, sisi hiyo tuamini bana. Mungu tunajua Mungu ni muumbaji. Kwa hiyo Qur'ani inamalizia ikisema, malizia aya.
kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto, wala haiwiwi kwa Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Ana nini? Ndiyo. Wala haiwi kwa Mwenyezi Mungu kufanyaje?
mwingi wa rehema kuwa ana mtoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Hakuna yeyote aliyomo mbinguni na ardhini ila atafika kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ile ni viumbe vyake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapata kuona ya kwamba Mwenyezi Mungu ana viumbe mbalimbali na ameumba viumbe hivi katika namna mbalimbali pia vile vile. Unaona?